Na mtazamaji wa Global TV, mimi ni Kelvin Nyorobi. Acha nikufahamishe hiki kilichojiri katika mahakama huko mkoani Kigoma. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Kigoma imewafikisha mahakamani viongozi wa chama cha ushirika kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka manne ya wizi na utakatishaji fedha waliofanya mwaka 2012. Kesi hiyo namba 37 ya mwaka 2020 inawakabili washtakiwa Oresti Luziro, Yothani Daniel na Chazi Hume. Waliiba fedha kupitia benki ya NMB kwa nyakati tofauti, awamu ya kwanza zaidi ya shilingi milioni 64, kosa la pili zaidi ya milioni 51 kinyume cha kifungu cha sheria namba 254 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu 265 cha sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Akisoma maelezo hayo, mwendesha mashtaka wa serikali Raymond Kimbe mbele ya hakimu mkazi Kitalo Mwakitalu kwa niaba ya hakimu mkazi mfawidhi mahakama hiyo aliyepangiwa kusikiliza kesi hiyo, washtakiwa hao Oresti Luziro, Yothani Daniel na Chazi Hume waliiba fedha kupitia benki ya NMB kwa nyakati tofauti, awamu ya kwanza zaidi ya shilingi milioni 64, kosa la pili zaidi ya shilingi milioni 51 kinyume cha kifungu cha sheria namba 254 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu 265 cha sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kosa jingine ni la utakatishaji fedha mara mbili kinyume cha kifungu cha 12b na kifungu cha 13 kifungu kidogo a cha sheria ya kuzuia utakatishaji fedha namba 12 ya mwaka 2006, ambapo katika shauri hilo wameunganishwa washtakiwa wengine wawili wafanyakazi kutoka kiwanda cha Tanganyika Coffee Curing Co Limited wakikabiliwa na kosa la kutumia madaraka vibaya, uzembe kwa kuchanganya na kuchapa jina la chama cha ushirika kisichostahili kulipwa fedha hizo, hivyo kusababisha kampuni hiyo kupata hasara. Washtakiwa wawili wa makosa ya utumiaji madaraka vibaya wamepatiwa dhamana kwa bondi ya shilingi milioni 130 na washtakiwa watatu wataendelea kukaa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokudhaminika. Mtazamaji, usiache kufuatilia Global TV na kupitia mitandao mbalimbali ya Global TV ili uweze kujipatia habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1,000 tu kwa siku au shilingi 3,000 tu kwa wiki au shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.